Bwana libarikiwe. Nimesimama hapa jana nilivyokuja nilikuwa najisikia vibaya sana sana sana. Ningekuwa mtu mwingine hata kule nyumbani singetoka, lakini nilijipa moyo nikasema naenda kwenye maombi. Nilikuwa nasikia sehemu hii ilikuwa inaniuma sana sana. Nikaingia humu ndani, tukakaa wakati ile ya kuomba, tuombee shida tunazokuwa nazo. Sasa tukaanza kuomba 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 kuomba. Misha akatoka akaja kunishika kwenye miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoanza kuomba, niliona sehemu hii kama imefanywa operation. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona kama vile sijui ni mpira, sijui nilinganishe na kitu gani. Nikaona baridi imeingia tumboni. Nikasikia kabisa hapa baridi kabisa imeingia kabisa. Sasa mimi nikakaa nikasema, mimi nimefanya operation au ni kitu gani? Nikakaa nikawa najishikilia hivi muda, nikasikia kama vile Mungu kitu kinaniambia toa mkono wako hapo. Nikatoa mkono nikakaa hivi. Tukaja huko mbele tukaanza kuomba kuomba, mpaka sasa sikisikii kile kitu tangia jana. Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji kwamba Mungu aendelee kuniponya kwa ajili hicho kitu kina miaka ya kutosha sana, na mimi ni muombaji sana, tena ninafunga sana. Hii tarehe 1 mpaka tarehe 31 ni kama ninatoka hapa na kwenda Kariakoo. Mafungo ya mwezi na kuweka hesabu kama ni sijui ni kitu gani. Nafunga sana, naelekeza maisha yangu kwa Mungu. Lakini hiki kitu kilikuwa kijatoka. Nilikuwa nikitembea hivi nasema Mungu wangu, hiki kama nikitaka kutembea mpaka nijishike hivi au nifunge nguo sana ndio nitapanda mlima au ndio nitashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba kwamba Mungu aendelee kufanya hivyo kwa jina.